Urusi kuivamia Ukraine mnamo Februari mwaka wa 2022 ni tukio ambalo limebadilisha siasa za kimataifa na kuleta migawanyiko mikubwa duniani, huku nchi tofauti zikichagua pande, baadhi zikishabikiana na Urusi na zingine zikishabikiana na Ukraine. Ili kuelewa chanzo cha uvamizi huu, ni muhimu kutazama historia ndefu ya Urusi na Ukraine ikijumuisha mambo ya kiutamaduni, kisiasa, kijamii pamoja na kijeshi. Ukraine na Urusi zina historia inayokaribiana sana, hasa kutokana na asili yao ya pamoja kutoka dola ya Kiev Rus, taifa la kale la Kislovani ambalo lilianzishwa katika karne ya 9. Kwa karne nyingi, Urusi imekuwa ikidai kuwa Ukraine ni sehemu ya urithi wao wa kihistoria, jambo ambalo limejenga misingi ya mzozo wa sasa. Mnamo karne ya 17, Ukraine ilianza kuwa nchi ya ushawishi wa kifalme wa Urusi. Hali hii iliendelea hadi muungano wa Kisovieti ambapo Ukraine ilijumuishwa kama moja ya jamhuri za Kisovieti mnamo mwaka wa 1922. Hata hivyo, wa Ukraine walilazimishwa kuishi chini ya udhibiti wa kisiasa wa Urusi, hali ambayo ilikuza hisia za utofauti wa Kiukraine na harakati za kujikomboa. Katika karne ya 20, kipindi cha Holodomor, Holodomor ikimaanisha njaa kubwa iliyokumba nchi ya Ukraine mnamo mwaka wa 1932 hadi mwaka wa 1933, ambapo mamilioni ya Wa-Ukraine walikufa kutokana na njaa iliyochochewa na sera za Joseph Stalin, kilizidisha hasira na uhasama dhidi ya utawala wa Urusi. Muungano wa Kisovieti ulipovunjika mwaka wa 1999, Ukraine ilipata uhuru wake. Hata hivyo, mzozo kati ya Urusi na Ukraine uliendelea kutokana na masuala ya mipaka, uchumi na siasa. Urusi ilikuwa na wasiwasi kwamba kupoteza Ukraine, taifa lenye rasilimali nyingi na lenye umuhimu wa kijiografia, kungemaanisha kudhoofika kwa ushawishi wake katika eneo la Ulaya Mashariki. Kwa hivyo, Urusi imekuwa ikiitazama Ukraine kama taifa ambalo halifai kugeukia magharibi na kujiunga na miungano kama NATO na Umoja wa Ulaya. Hofu hii ilidhihirika zaidi mnamo mwaka wa 2014 wakati wananchi wa Ukraine walipomuondoa madarakani rais wa Urusi mtiifu pro-Russian Viktor Yanukovych kupitia mapinduzi ya Maidan Revolution. Haya mapinduzi inasemekana kwamba magharibi walitumia propaganda na nguvu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wameweka rais ambaye atakuwa ni pro-Western ili kudhibiti Ulaya Mashariki pamoja na Urusi. Matukio haya yalisababisha Urusi kulipiza kisasi kwa kuivamia na kuiteka nyara Crimea au Crimea na kuanza kusaidia wanamgambo wanaotaka kujitenga katika mashariki mwa Ukraine, hususan maeneo ya Donetsk na Luhansk. Mmoja wa vichocheo vikuu vya uvamizi wa Urusi ni suala la upanuzi wa NATO kuelekea mashariki. Urusi imekuwa ikipinga kwa muda mrefu kuongezwa kwa nchi za zamani za muungano wa Kisovieti katika muungano huo wa kijeshi wa Magharibi. Kwa Urusi, hatua ya Ukraine kujiunga na NATO ingekuwa kitishio kikubwa kwa usalama wake wa kijeshi. Rais Vladimir Putin aliwahi kueleza wazi kwamba NATO inapovuka mipaka yake hadi Ukraine, Urusi italazimika kujibu kwa nguvu au hata uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia. Kwa upande mwingine, Ukraine ina haki ya kujiamulia na kujiunga na miungano yoyote inayofaa kulingana na maslahi yake ya kitaifa. Hali hii imesababisha mgongano wa kimaslahi kati ya haki ya kujitawala kwa Ukraine na kile Urusi inachotafsiri kama vitisho vya usalama. Kumbuka, NATO wanapomzingira Urusi ni rahisi sana kumdhibiti Urusi na kumpiga wakati wote wanapotaka endapo vita vinaweza vikazuka kati ya Urusi na Marekani. Kwa hivyo suala la kuzuia kuongezeka au muungano wa NATO wa nchi majirani wa Urusi ni hatari zaidi kwa usalama wa taifa la Urusi. Urusi imekuwa ikidai mara kwa mara kwamba inavihami vikundi vya Warusi walioko Ukraine, hasa katika eneo la Donbas ambapo wengi wao wanazungumza Kirusi. Vladimir Putin amejaribu kutumia dai hili kuhalalisha hatua zake, akieleza kwamba Urusi ina wajibu wa kulinda maslahi ya Warusi wanaozungumza Kirusi na wale wanaohisi kubaguliwa na serikali ya Ukraine. Hata hivyo, majaribio haya ya kitambulisho hayajapata uungwaji mkono kutoka kwa Wa-Ukraine wengi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakipambana kujenga taifa huru lenye utambulisho wa kipekee tofauti na ule wa Urusi.
Hali kadhalika bado kuna idadi kubwa ya wa Ukraine ambao wanadai uhalali wao upo katika nchi ya Urusi, hivyo basi wana nia ya kutambulika kama Warusi. Sababu nyingine ya msingi ni suala la rasilimali na nishati, hasa gesi asilia na mafuta. Kumbuka vita vya nchi dhidi ya nchi sio tu vita, bali kuna maslahi nyuma yake. Urusi ina mtandao mkubwa wa mabomba yanayopita Ukraine kuelekea Ulaya ambayo yanaiwezesha kuuza gesi kwa mataifa ya Magharibi. Ukraine ni nchi muhimu kwa usafirishaji wa nishati hii, na Urusi ilihisi kwamba Ukraine inapogeukia nchi za Magharibi ingeweza kuathiri masoko na mapato yake. Zaidi ya hayo, Ukraine ina akiba kubwa ya nishati, ardhi yenye rutuba na viwanda. Udhibiti wa rasilimali hizi ungeweza kusaidia Urusi kudhibiti uchumi wa eneo lote la Ulaya Mashariki na kupunguza utegemezi wake kwa mataifa ya Magharibi. Kumbuka kwamba Urusi ndio nchi pekee duniani ambayo imepigwa sanctions mingi zaidi kuliko nchi yoyote hapa duniani. Tunapozungumzia sanctions ni vikwazo. Kwa hivyo Urusi ndio nchi peke yake ambayo ina vikwazo vingi zaidi, ikifuatiwa na nchi ya Iran pamoja na Korea Kaskazini. Kiutawala, Urusi inaona Ukraine kama buffer state, taifa ambalo linazuia mataifa ya Magharibi kuliingia eneo la Urusi. Ukraine ikiwa sehemu ya NATO ingeweza kuipa Magharibi upatikanaji wa moja kwa moja wa mpaka wa Urusi, na kwa hivyo Putin aliona uvamizi huu kama njia ya kuhakikisha mipaka ya Urusi inabaki salama. Mwaka wa 2022, kuingiza majeshi Ukraine kulitokana na Urusi kuona kuwa njia ya kidiplomasia hazijazaa matunda, hivyo kufanya uamuzi wa kutumia nguvu za kijeshi ili kuweka utawala wa kirafiki au angalau kuzuia utawala wa Ukraine kuwa sehemu ya Magharibi. Tunapozungumzia utawala wa kirafiki ni nchi ambayo ipo huru na inaweza kutumikishiwa na nchi yoyote kati ya nchi ambazo zinahasimiana. Kwa mfano, Ukraine akibaki nchi ya kirafiki ama nchi huru, basi itakuwa na ushirikiano wa kidiplomasia mzuri kati ya Marekani pamoja na Urusi. Kwa upande wa kimataifa, Urusi inataka kuwa taifa linaloheshimiwa na linalosikilizwa duniani. Kuivamia Ukraine ni sehemu ya mpango wa kurejesha hadhi ya Urusi kama taifa lenye nguvu kubwa, jambo ambalo Vladimir Putin amekuwa akilipigia chapuo. Katika miaka ya hivi karibuni, Urusi imejipambanua kama mpinzani wa utawala wa Marekani na mataifa ya Magharibi, na vita dhidi ya Ukraine vinaonekana kama ishara ya kupinga mpangilio wa dunia unaotawaliwa na Magharibi. Utawala wa hegemony ambapo nchi moja ina uwezo wa kudictate ama kutawala nchi zote, ama nchi moja ina uwezo wa kuweka nchi zote chini bila ya kukosolewa wala kupingwa. Sababu za Urusi kuivamia Ukraine ni nyingi na ngumu, zikijumuisha historia ya muda mrefu ya ushawishi wa Urusi katika eneo hilo, upanuzi wa NATO, masuala ya kiutamaduni na lugha, pamoja na umuhimu wa kijeshi na kiuchumi wa Ukraine. Zaidi ya hayo, uvamizi huu ni sehemu ya malengo ya Rais Vladimir Putin kurejesha ushawishi wake wa Urusi katika ulimwengu wa kisiasa na kijeshi. Hali hii inajenga taswira ya mzozo ambao umekuwa ukiiva kwa muda mrefu, lakini ambao pia unachochewa na mienendo ya kisiasa, ya kiuchumi na kijeshi. Mzozo huu unaendelea kuathiri siasa za kimataifa huku athari zake zikiwa mbali zaidi ya mipaka ya Urusi na Ukraine.